Tukufu usioweza kuneneka Baba, uliyeketi mahali pa juu palipoinuka, tunakuja mbele zako Jehova siku ya leo. Baba, tunahitaji kula na kunywa katika meza yako. Roho Mtakatifu, ninakusihi uweza wako Baba ukapata kuzidi kutufunika. Mungu aweza Baba, ukaondoe mawasiliano ya namna zozote ambayo yanatuvuta nje, bali Baba tukusikilize kutoka katika madhabahu yako takatifu. Tunahitaji sote kula na kunywa katika meza yako Baba. Ninakusihi mwangalie sasa wewe yeyote ambaye amekuja mahali hapa, Mungu akiwa ametabika moyo wake, ameingiwa na mashaka, ameingiwa na hofu, ameingiwa na uoga, na hata Bwana anawaza hata kukimbia mji huu, ahame na kuweza kwenda kwingine. Baba wa utukufu, funika moyo wake sasa tunapokwenda kuisikia siri hii siku hii ya leo. Bwana, asante kwa sababu vifungo vya namna yoyote vya ule mwovu vilivyomfunga kwa miaka mingi iliyopita, asante maana vinakwenda kukatwa jioni ya leo. Asante Mungu aweza, wale waliozuia na kuweza kusimamisha baraka zake Baba, asante kwa sababu unakwenda kuwatupa mbali naye, na Baba unakwenda kumwinua kutoka jani, unakwenda Mungu aweza kumbariki, unakwenda Baba kumponya, unakwenda Baba kumwokoa. Roho Mtakatifu, asante kwa uwepo wako Baba. Ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kushukuru, na wote tuseme amen, amen. Tumpigie Bwana Yesu makofi na vigelegele. Somo letu siku ya leo, je, mtu kama mimi nikimbie? Shike mkono jirani yako mwambie, je, mtu kama mimi nikimbie? Mwambie wawili watatu, je, mtu kama mimi nikimbie? Mwangalie usoni wakati unamwambia, je, mtu kama mimi nikimbie? Bwana Yesu asifiwe sana. Nehemia sura ile ya 6 mstari wa 10 hadi mstari wa 14. Nehemia sura ya 6 mstari wa 10 hadi mstari wa 14. Nehemia sura ile ya 6 mstari wa 10 hadi mstari wa 14. Nikaingia nyumbani kwa Shemaya mwana wa Delaya mwana wa Mehetabeli aliyekuwa amefungwa, naye akasema, tukutane nyumbani mwa Mungu ndani ya hekalu, tukaifunge milango ya hekalu, kwa maana watakuja kukuua. Naam, wakati wa usiku watakuja kukuua. Nami nikasema, je, mtu kama mimi nikimbie? Naye ni nani akiwa kama nilivyo mimi atakayeingia hekaluni ili kuponya maisha yake? Sitaingia. Nikatambua na tazama, si Mungu aliyemtuma, lakini amefanya unabii huu kinyume changu. Nao Tobia na Sanbalati ndio waliomwajiri. Kwa sababu hii aliajiriwa ili mimi niogope. Tuseme, kwa sababu hii aliajiriwa ili mimi niogope. Nikafanye hivyo na kutenda dhambi. Tuseme, nikafanye hivyo kutenda dhambi. Kisha wao wawe nazo habari mbaya ili wanishutumie.
Wakumbuke Mungu wangu Tobia na Sanbalati sawa sawa na hayo matendo yao, na yule nabii mke Noadia na hao manabii waliosalia waliotaka kuniogofya. Bwana Yesu asifiwe sana. Je, mtu kama mimi nikimbie? Hebu jihoji wewe mwenyewe. Je, mtu kama mimi, ukijionyesha mwenyewe, je, mtu kama mimi nikimbie? Je, mtu kama mimi nikimbie? Maneno haya maneno mazito sana ambayo aliyanena Nehemia. Aliyanena wakati ambapo alikuwa amezungukwa na maadui wa Israeli ambao hawakutaka jambo lolote jema linenwe juu ya Israeli. Hakuwatakia baraka yoyote wana wa Israeli. Walikuwa wanatamani kama Israeli yote wangeweza hata kumezwa na ardhi, wangefurahi sana. Wakati walichukuliwa utumwa katika nchi ya Babeli, walisherekea. Na sasa wakaona wana wa Israeli wamerudi tena mahali pao, walikasirika sana, wakafanya kila jinsi, wakati hawajawa na nguvu, waweze kuwasambaratisha na kuwafanya wasio na makao katika dunia hii. Lakini jambo hilo lilikuwa ni gumu na halikuwezekana, kwa sababu kulikuwa na watu wachache katika Israeli ambao walimfahamu vizuri Mungu wa Israeli. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Na watu kama hao walikuwepo miongoni mwao, watu kama kina Nehemia. Wakati walipochukuliwa, huyu Nehemia ni nani? Labda nijaribu kutoa ufafanuzi kidogo juu ya Nehemia. Wakati wana wa Israeli walipokuwa wamechukuliwa utumwa kwenda Babeli, na tunajua mfalme wa Babeli aliweza tawala karibu dunia nzima kwa miongo kadhaa. Waliweza kuinuka Waajemi, au Kiingereza wanaita Persia, wakainuka Waajemi au Uajemi, Persia, wakainuka wakapigana na Nebukadreza, wakapigana na ufalme wa Babeli. Na mwaka ule wa 509 kabla ya kuzaliwa Kristo, Wajemi wakawa wameshinda Babeli. Babeli ikaanguka, tawala ule ukawa umeshindwa na Wajemi. Na Wajemi walipoanza kutawala, walikuta mataifa mbalimbali walikuwa wamechukuliwa utumwa na kupelekwa Babeli, likiwemo taifa la Israeli. Wao nao walikuwa wamechukuliwa Wayahudi hao wakapelekwa utumwa Babeli, wakateswa, wakapatiwa mambo magumu mazito kwa miongo kadhaa. Na wana wa Israeli walikuwa wamezoea nyimbo za Sayuni, kuimba nyimbo mbalimbali za kumwabudu Mungu kama ambavyo tumeimba mahali hapa. Lakini walipokuwa katika mateso, ilifika mahali ambapo walivitundika vinubi vyao.
Na wale waliokuwa wanawatesa, waliokuwa wamewachukua mateka, walipowaambia tuimbieni baadhi ya nyimbo za Sayuni, wakasema tuimbeje wimbo wa Bwana tukiwa katika dhiki? Wanasema kando ya mito ya Babeli ndipo tulipoketi tukalia tulipoikumbuka Sayuni, tukavitundika vinubi vyetu, tukavitundika vinubi vyetu kando ya mito ya Babeli. Wakalia mateso waliokuwa wanawapata, mambo mbalimbali ambayo yalikuwa ni magumu kwao, yaliwatatiza, wakaacha kumwabudu Bwana. Lakini neema ilitokea ambapo wakati wa Bwana ulipofika, Mungu akaachilia Waajemi wakaenda kupigana na Babeli, na Babeli ikawa imeshindwa. Kwa mfalme wa Uajemi alipoingia, akawafungulia wafungwa wa mataifa yote waliokuwa katika Babeli, akawaambia ondoke, warudi kwao. Kwa hiyo wakarudi. Miongoni mwa mataifa yaliyorudi kwao walikuwa ni wana wa Israeli, wakarudi hata nchi yao. Na walivyokuwa wamerudi katika nchi yao, kazi ya kwanza ilikuwa ni kujenga hekalu lililokuwa limebomolewa, kwa sababu Nebukadneza alikuja alibomoa mji wote, akalibomoa hekalu, karibu ibada zao, akabomoa na mji wote, kuta zote za mji ambazo zilikuwa zinauzunguka Yerusalemu zikawa zimebomolewa chini. Kwa hiyo waliporudi wakaanza kulijenga hekalu la Bwana. Ilikuwa kuna mashindano mengi sana, kulikuwa na vikwazo vingi, pingamizi vingi, lakini walijitahidi wakalijenga tena upya. Na walivyomaliza kulijenga upya, ikawa ni kazi sana kuzungushia tena mji wa Yerusalemu, kuzungushia ukuta. Miji ya nyakati zile za Biblia ilizungushiwa kuta kubwa kwa ajili ya ulinzi. Bwana Yesu asifiwe sana. Nafikiri wengi wetu tunajua mji wa Yeriko. Waisraeli walipofika katika mji wa Yeriko, ule mkuta, ule mji ulikuwa umezungukwa na ukuta. Kwa hiyo kulikuwa na lango moja la kuingia na kutoka, na mahali pote panakuwa pamezungushwa na ukuta. Kwa hiyo inakuwa ni vigumu kuweza kuvamia mji ule. Ilikuwa ni vigumu mpaka uruke ukuta ndio uvamie mle ndani. Kwa hiyo walifanya miji yote hiyo kwa ajili ya ulinzi, kwa ajili ya usalama. Kwa Yerusalemu ikabaki kuwa haina ukuta, kwa sababu ukuta ule ulipoangushwa, Nebukadneza aliwasha na moto akachoma ukuta wote, yale mawe yakawa yamekuwa meusi, choma kila mahali, na akachukua watumwa akaondoka nao. Kwa walivyorudi wakamaliza kujenga hekalu, sasa ukuta ukawa bado haujajengwa. Katokea mmoja akawa ameenda huko, ibaki huko. Baadhi ya ndugu zake angalia Nehemia sura ile ya kwanza. Nehemia sura ile ya kwanza kuanzia mstari wa kwanza. Habari za Nehemia mwana wa Hakalia. Ikawa katika mwezi wa Kisleu mwaka wa 20, nilipokuwa hapo Shushani ngomeni, Hanania mmoja wa ndugu zangu akanijia, yeye na watu wengine waliotoka Yuda. Nami nikawauliza habari za Wayahudi waliopona, hao watu wa uhamisho waliosalia, na habari za Yerusalemu. Wakaniambia watu wa uhamisho waliosalia huko katika wilaya ile wamo katika hali ya dhiki nyingi. Tuseme wamo katika hali ya dhiki nyingi na mashutumu. Tena ukuta wa Yerusalemu umebomolewa.
na malango yake yameteketezwa kwa moto. Hata ikawa niliposikia maneno hayo, nikaketi, nikalia, nikaomboleza siku kadha wa kadha. Kisha nikafunga nikaomba mbele za Mungu wa mbinguni. Nikasema, nakusihi ee Bwana Mungu wa mbinguni, Mungu mkuu, mwenye kuogofya, mwenye kutimiza agano lake na rehema zake kwa hao wampendao na kuzishika amri zake. Tega sikio lako, macho yako yakafumbuke, upate kuyasikiliza maombi ya mtumishi wako ninayoomba mbele zako wakati huu, mchana na usiku, kwa ajili ya wana wa Israeli watumishi wako, hapo ninapoziungama dhambi zao za wana wa Israeli tulizozifanya juu yako. Naam, mimi na nyumba ya baba yangu tumefanya dhambi, tumetenda maovu mengi juu yako, wala hatukuzishika amri wala sheria wala hukumu ulizomwamuru Musa mtumishi wako. Na kuomba nikumbuke neno lile ulilomwamuru Musa mtumishi wako, ukisema, mkikosa nitawatawanya katika mataifa, bali mkinirudia mimi na kuzishika amri zangu na kuzitenda, watu wako waliofukuzwa wajapokuwa katika pande za mwisho za mbingu, hata hivyo nitawakusanya kutoka huko na kuwaleta mpaka mahali pale nilipochagua kuliweka jina langu huko. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Nehemia akasikia habari wana wa uhamisho walikuwa wamehamishwa kutoka Israeli, kutoka Yuda, wakapelekwa utumwani Babeli. Wakasikia habari zao kwamba walikuwa katika dhiki na mashutumu na mateso mengi. Nehemia yeye alikuwa kule Shushani, alikuwa anatumika mbele ya mfalme yule wa Uajemi. Alikuwa mnyweshaji katika meza ya mfalme. Nehemia aliposikia habari hizo akasikitika sana ndani ya moyo wake. Biblia inasema akamlilia Mungu wa mbinguni na kuomboleza. Akamwombolezea, akalia. Akalia sana. Na alipokuwa analia akaomba, hakuishia tu kulia, akaomba, akamkumbusha Bwana ahadi zake. Na hatimaye aliendelea kufanya kazi yake mbele ya mfalme. Baada ya maombi, Mungu wa mbinguni akasikia kilio cha Nehemia. Nehemia alipokuwa siku moja yuko mbele ya mfalme, ghafla mfalme akamwambia Nehemia, na anasema nilikuwa sijaonyesha mbele ya mfalme kama nilikuwa na huzuni yoyote. Nilikuwa nacheka, ninaongea, hajui chochote kama tumeelezana mambo ya Yerusalemu. Lakini Biblia inasema mfalme akamwangalia Nehemia, si kwa macho tena ya mwilini, anafikiria kwa macho ya rohoni, kwa sababu huyu mtu alikuwa anatabasamu. Lakini Nehemia anamwambia, anamwangalia, anamwambia, kwa nini una huzuni moyoni mwako? Je, umefanya nini? Nehemia akasema, nitafurahi namna gani ikiwa makaburi katika mji wa baba zangu, makaburi ya baba zangu hayana ukuta, yako wazi, ukuta umevunjwa. Nitafurahi namna gani mfalme? Nehemia sura ile ya pili kuanzia mstari wa kwanza. Ikawa katika mwezi wa Nisani mwaka wa 20 wa mfalme Artashasta, na divai imewekwa mbele yake. Nikashika ile divai nikampa mfalme, nami mpaka sasa sikuwa na huzuni mbele ya mfalme wote.
Tuseme nami mpaka sasa sikuwa na huzuni mbele ya mfalme wakati wowote. Akaniambia, mbona umesikitika uso wako, nawe huna ugonjwa? Nini hii isipokuwa ni huzuni ya moyo? Ndipo nikaogopa sana. Nikamwambia mfalme, mfalme na aishi milele, kwani uso wangu usiwe na huzuni iwapo mji ulio mahali pa makaburi ya baba zangu unakaa ukiwa na malango yake yameteketezwa kwa moto. Ndipo mfalme akaniambia, una haja gani unayotaka kuni? Basi nikamwomba Mungu wa mbinguni. Hakukurupuka tu kusema chochote. Akasema basi nikamwomba Mungu wa mbinguni ampe usemi. Nikamwambia mfalme, mfalme akiona vema, nimepata kibali machoni pako, tafadhali unipeleke mpaka Yuda, niuende mji wa makaburi ya baba zangu, nipate kujenga. Mfalme akaniuliza, akaniuliza malkia naye ameketi karibu naye, safari yako itakuwa ya siku ngapi? Nawe utarudi lini? Hivyo mfalme akaona vema kunipeleka, nami nikampa muda. Tena nikamwambia mfalme, mfalme akiona vema na nipewe nyaraka kwa maliwali walioko ng'ambo ya mto, ili waniache kupita mpaka nifike Yuda. Nipewe na waraka kwa Asafu mwenye kutunza mwitu wa mfalme, ili anipe miti ya kufanyiza boriti kwa malango ya ngome ya nyumba na kwa ukuta wa mji na kwa nyumba ile nitakayoingia mimi. Naye mfalme akanipa kama mkono mwema wa Mungu wangu ulivyokuwa juu yangu. Tuseme naye mfalme akanipa kama mkono mwema wa Mungu wangu ulivyokuwa juu yangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Nehemia akiwa amesalia huko, yeye akapata kazi ya kufanya unyweshaji kwa mfalme Artashasta, akapata rehema, wenzake wakarudi. Kwa mwaka ule wa kama miaka 90, mwaka ule wa 445 kabla ya kuzaliwa Kristo, ndipo Nehemia akawa amepewa ruhusa na mfalme kurudi Yerusalemu ili akaweze kujenga ukuta uliokuwa umebomolewa Yerusalemu. Bwana Yesu asifiwe sana. Akarudi ili akaujenge ule ukuta uliokuwa umebomolewa. Na alivyorudi katika mazingira hayo, unakuta wana wa Israeli wamevunjika moyo, wamekata tamaa, wako kwenye dhiki, na maadui wote Israeli wanawaangalia kuhakikisha kwamba hawarejeshi tena ule utukufu wa kwanza uliokuwa katika Israeli. Wamerudi wakiwa baada ya kutoka utumwani, wamekandamizwa miaka mingi, hawana chochote. Taidi maadui zao kuwabana ili wasiweze kufurukuta furukuta na hatimaye tena kurudia ile hali yao ya kwanza. Kwa hiyo maadui wa Israeli walikuwepo kina Sanbalati, Geshem, kwa na Waarabu fulani ambao wao walikuwa wanafurahia kuona Israeli haijengwi tena. Lakini umefika ambapo hawawezi kuendelea kuona yale aliyoyataka mabaya kwa Israeli yakiendelea, na wakati utafika za kuzuia mapenzi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Kwa hiyo akarudi katika wakati hapo Maadui wengi sana walikuwa wamewazunguka Israeli na wanafanya kila njia ili kuona chochote cha tena. Hebu angalia hawa maadui walivyokuwa wanafurahia kuona kwamba Israeli hakuna chochote wanachokifanya. Nehemia sura ya pili mstari wa 18 hadi 20. Nikueleza habari ya mkono wa Mungu wangu ulikuwa mwema juu yangu, pia na maneno ya mfalme aliyoniambia. Nao akasema, haya na tuondoke tukaijenge. Basi wakaitia mikono yao nguvu kwa kazi hiyo njema. Lakini waliposikia Sanibalati, tuseme lakini waliposikia Sanibalati, lakini waliposikia Sanibalati Mhoroni na Tobia mtumishi wake Mwamoni na Geshem Mwarabu, walitucheka wakatudharau, wakasema, ni nini neno hili mnalofanya? Je, mtaasi ninyi juu ya mfalme? Ndipo nikawajibu nikawaambia, Mungu wa mbinguni yeye atatufanikisha. Tuseme Mungu wa mbinguni yeye atatufanikisha. Kwa hiyo sisi watumishi wake tutaondoka na kujenga, lakini ninyi hamna sehemu wala haki wala kumbukumbu katika Yerusalemu. Angalia tena Nehemia sura ya 4 mstari wa kwanza hadi wa 3. Lakini ikawa Sanbalati aliposikia ya kwamba tulikuwa tukiujenga ukuta, akaghadhibika, akaingiwa na uchungu sana, akawadhihaki Wayahudi, akanena mbele ya nduguze na mbele ya jeshi la Samaria akisema, Wayahudi hawa wanyonge wanafanyaje? Je, wataifanyiza boma? Watatoa dhabihu? Au watamaliza kazi siku moja? Je, watafufua mawe katika kifusi, katika chungu hizi za kifusi, nayo yameteketezwa kwa moto? Basi Tobia Mwamoni alikuwa karibu naye, akasema, kijenga angepanda mbweha, angeubomoa ukuta wa mawe wanaoujenga. Angalia, Nehemia ametoka huko, amepata kibali kwa mfalme, amekuja huku, mara anamwambia wewe unaasi, nani amekwambia kujenga ukuta? Nataka mjenge ili muasi kwa mfalme, tutakushtaki. Alivyokuwa anang'ang'ana kujenga, wakageuka tena, wakaghadhibika. Wasema hawa wanajidai kujenga, Wayahudi dhaifu hawa wanyonge, hata hicho kijenga ni nini? Tobia yuko karibu, anasema hata ukuta huo unaojenga, hata angepanda mbweha ukuta wa mawe wote ungeanguka chini. Angalia maadui hawa, angalia mstari wa 7 mpaka 12. Mstari wa 7 mpaka 12. Lakini ikawa Sanibalati na Tobia na Waarabu na Waamoni na Waashdodi waliposikia ya kuwa kazi ya kuzitengeneza kuta za Yerusalemu inaendelea na ya kuwa mahali palipobomoka panaanza kuzibwa, basi wakaghadhibika mno, wakafanya shauri wote pamoja kuja kupigana na Yerusalemu na kufanya machafuko humo. Bali sisi tulimwomba Mungu wa mbinguni. Tuseme bali sisi tulimwomba Mungu, dua Mungu wetu. Tena tukaweka walinzi mchana na usiku kwa sababu yao, ili kuwapinga. Wakasema, Yuda nguvu zao wachukuao mizigo zimedhoofika na kifusi tele zipo, tusiweze kuujenga ukuta. Nao adui zetu wakasema, Hawatajua wala kuona hata tutakapokuja kati yao na kuwaua na kukomesha kazi hiyo. Kisha ikawa Wayahudi walipojua, wale waliokaa karibu nao wakatuambia mara 10 kutoka kila mahali, mtakaporejea watatushambulia. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakapewa vitisho vya kutosha, vitisho vya kutosha. Popote watakapopitia tutawashambulia. Tena wamechoka, mikono yao imelegea, imedhoofika, tutawashambulia na kuwaua na kuikomesha kazi wanayoifanya. Sasa katika mazingira hayo, Nehemia ndio amepewa ruhusa na ndiye anayeendelea kufanya kazi, na Waarabu wamechachamaa, Waamoni wamechachamaa, Washidodi wamechachamaa, wanasema tutaona kama atajenga. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo katika mazingira hayo, baada ya kumtishatisha na kushinda na ukuta ukawa unaendelea, Biblia inasema hatimaye pale palipokuwa pamesalia pamebomoka, pakaanza kuzibwa. Baada ya kushindwa vitisho, walipoona watu hao wanalinda, walikuwa wanafanya kazi. Mtu ambaye anajenga, anajenga na upanga ukiwa kiunoni. Wale wanaobeba mizigo, kuna watu wanaolinda, lakini nao pia wamebeba panga zao, wanaenda kwenye maji, walikuwa hawavui nguo muda wote ule wakati wanajenga. Ukuta ukaanza kuisha, wakasema tukiwavamia watatumaliza, lakini nao walipeleka kuangalia watu hali yao ikoje. Kwa hiyo wakasemaje? Wakamwita Nehemia, wakamwambia njoo huku kijijini tukutane katika uwanda wa Ono. Akasema siwezi kuacha kufanya kazi ya Bwana hii iliyo kubwa na kuja kukutana na ninyi huko. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Walivyoona kila kitu amegoma, shetani siku zote anafanya hivyo. Akatumia nabii mmoja wa Shemaya mwana wa Mehetabeli, wakamwajiri wakampa fedha ili amtabirie Nehemia uongo, ili amtie hofu aogope. Na unajua uoga mbele za Mungu ni nini? Ni dhambi. Bali waoga na wasioamini na wachukizao na waabuduo sanamu na wazinzi wote na wachawi wote, sehemu yao ni katika ziwa la nani? Liwakalo moto na kiberiti. Ufunuo wa Yohana sura ile ya 21. Ufunuo wa Yohana sura ile ya 21. Ufunuo wa Yohana sura ile ya 21. Ufunuo wa Yohana sura ile ya 21 mstari wa 8. Bali waoga na wasioamini na wachukizao na wauaji na wazinzi na wachawi na waabuduo sanamu na waongo wote, sehemu yao ni katika lile ziwa liwakalo moto na kiberiti. Hii ndio mauti ya pili. Bali waoga, uoga ndio dhambi ambayo inazalisha dhambi nyingine nyingi sana. Bali waoga, uoga ukishaingia, kutokuamini kuko hapo hapo. Mtu muoga hana imani. Mwenye imani ni jasiri kama simba. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtu ambaye unaona ni muoga muoga, hawezi kukaa ndani ya nyumba eti kujisaidia nje, anaogopa, lazima aingize makopo ndani. Huyo mtu hata imani hana. Hana. Wewe unafikiri mtu anataka kuvunja, anavunja tu na kopo lako, anakukuta huko anakuchakaza vibaya, anachukua anachotaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Bali waoga na wasioamini sehemu yao ni katika ziwa liwakalo moto na nini? Na kiberiti. Mtu ambaye ameokoka, namna yoyote ya chembe chembe za uoga zinakuwa mbali naye. Biblia inasema mwenye haki, mtu aliyeokoka ni mwenye haki, maana tunahesabiwa haki bure katika Kristo Yesu. Mwenye haki ni jasiri kama simba. Haleluya! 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 Kwa hiyo baada ya kushindwa njia zote zote walizotumia, wakaajiri nabii ili amtabirie uongo. Akamwambiaje? Akamwambia, ndugu yangu Nehemia, Bwana wa majeshi ameniambia ukiendelea kukataa hivyo na hawa watu watakuja wakuue usiku wa leo. Bwana wa majeshi asema, kwa hiyo twende hekaluni tukajifunge milango ili wasije wakakuua usiku wa leo.
Bwana Yesu asifiwe sana. Nampenda Nehemia. Nehemia akasikiliza yale maneno ndani ya moyo wake, kwa sababu Mungu akishamuita mtu tayari anampa silaha za kufanyia kazi. Akawa na neno la maarifa, akawa anaweza kupambanua roho, akasema hakuna wewe kunidanganya kusema Bwana wa majeshi asema hakuna. Akasema wao umeajiriwa na kina Geshem na Sanbalati hao Arabu, unataka unishawishi mimi niogope ili nimfanye Mungu dhambi na uwepo wake uondoke kwangu. Siendi. Haleluya! Nehemia akasemaje? Je, tuseme je? Sipati picha wakati amepiga hiyo je. Nehemia akamkemea kabisa, je, mtu kama mimi nikimbie? Haleluya! Je, hebu sema je, mtu kama mimi nikimbie? Nehemia alikuwa na imani. Unajua kuna mambo kuna watu tunajifunza funza na wengine tunawasahau. Nehemia alikuwa na imani. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata kama nabii umetuma kunidanganya, umegonga mwamba, je, mtu kama mimi nikimbie? Niende nikajifiche hekaluni? Mwanadamu mwingine tu mwenye damu na nyama kama mimi ndio nikimbizie hekaluni kujificha? Sikimbii. Haleluya! Hebu tuangalie maandiko haya vizuri. Nehemia sura ile ya 6. Nehemia sura ile ya 6. Nehemia sura ile ya 6 mstari wa 10 mpaka 14. Nikaingia nyumbani mwa Shemaya mwana wa Delaya mwana wa Mehetabeli aliyekuwa amefungwa, naye akasema, tukutane nyumbani mwa Mungu ndani ya hekalu, tukaifunge milango ya hekalu, kwa maana watakuja kukuua. Naam, wakati wa usiku watakuua. Nami nikasema, tuseme nikasema, je, mtu kama mimi nikimbie? Naye ni nani akiwa kama nilivyo mimi, yani mwanadamu kama mimi, atakayeingia hekaluni ili kuponya maisha yake? Sitaingia. Tuseme sitaingia. Nikatambua na tazama, siye Mungu aliyemtuma. Maana yake alikuwa amempa unabii. Nikatambua na tazama, siye Mungu aliyemtuma, lakini amefanya unabii huu kinyume changu, nao Tobia na Sanbalati ndio waliomwajiri. Hajaambiwa na mtu, lakini akatambua. Maana alifunuliwa na Roho wa Mungu. Nikatambua nikajua. Tuseme nikatambua nikajua kwamba si Mungu aliyemtuma, lakini amefanya unabii huu kinyume changu, nao Tobia na Sanbalati ndio waliomwajiri. Kwa sababu hii aliajiriwa ili mimi niogope. Nikafanya hivyo, yani niingie hekaluni, nikafanya hivyo na kutenda dhambi. Kisha wao wawe nazo habari mbaya ili wanishutumie. Kasema siingii. Bwana Yesu asifiwe sana. Akampasulia live, akamwambia wewe muongo wewe. Huyu sio Mungu huyu. Biblia inasema hivi, wala Mungu hakutupa roho ya woga. Kwa hiyo wewe ujaribu kunishawishi mimi niingie hekaluni nijifiche, eti niwakimbie wanadamu wenye udongo tu kama mimi, watu ambao walizaliwa kwa mbegu ya mwanamke inayoharibika. Singi, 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 singi. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe sana. Akasema wewe sio Mungu aliyekutuma. Akajua na kutambua kwamba si Mungu aliyemtuma atoe unabii huu, bali Tobia na Sanbalati wamemwajiri ili aniogopeshe nikamkose Mungu. Tendo lolote ambalo linakufanya utembee katika maisha ya hofu na woga, huyo ni Sanbalati ambaye unatakiwa umpishe, umwambie toka Sanbalati, sitaogopa. Haleluya! Haleluya! Haleluya!
Akamwambia, je, alimsubiri aongee, alafu akainama kidogo, akafikiria, akasikia Roho wa Mungu anasema, mimi siwapi watu wangu roho ya woga, bali ninawapa roho ya nguvu na ya ujasiri. Maana mwenye haki ni jasiri kama simba. Mkumbuke Daudi ambavyo alipiga simba na dubu akawaangusha chini. Mkumbuke jinsi ambavyo hata Goliath hakumkimbia, japo Israeli yote walikuwa wameogopa, lakini yeye hakuogopa kwa sababu alikuwa na roho yangu ndani yangu. Siwezi kumtia hofu mtu wangu mimi kamwe hata kidogo. Huyo ni mwongo, mkemee. Haleluya! Alivyopata ufunuo akamwambia, je, mtu kama mimi nikimbie? Kamtole macho. Je, mtu kama mimi nikimbie? Shemaya akaanza kutetemeka na kuuliza, je, mtu kama mimi nikimbie? Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kuna neno zuri mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Ikiwa umeingia kwa Yesu, usikubali shetani akukimbize kutoka katika imani kwa kisingizio cha kwenda kuolewa. Usikubali. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe mama, angalia, saizi una miaka 45, kuolewa hujaolewa, itakuwaje? Hata kuzaa hujazaa, utakufa bila kuzaa. Ni alamia tuolewe, uwe hata mke wa tano, lakini angalau uwe na mme. Yatosha hata ikifa wakijua kwamba ulikuwa mtu wa mke wa fulani, na mtu ndani ya moyo wako unaanza kugonga moyo, kweli labda niache wokovu, labda nikimbie nimwache Yesu. Usikimbie. Biblia inasema, je, mtu kama mimi nikimbie? Haleluya! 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 Unakaa vimitaa vya wachawi wachawi. Ukilala namna hiyo unaona nyumba kitanda chako kimegeukia chini, miguu iko juu, kichwa kiko chini. Kila siku ukilala na unatamani kukimbia katika mji huo. Wewe uko kweli au bado? Nehemia anamuuliza sana huyo aliyekuwa ameajiriwa na shetani kumdanganya ili aogope, ili amtende Mungu dhambi ya meza. Je, mtu kama mimi nikimbie? Hebu waulize wachawi katika mitaa yako, mwambie, je, mtu kama mimi nikimbie? Haleluya! Haleluya! Wakati wengine wanataka kuhama mtaa, wewe angalia, hebu utapata hata kiwanja cha bei rahisi. Wakati wanakimbia mtaa, wewe unajipanulia sehemu yako. Haleluya! Haleluya! Je, mtu kama mimi nikimbie? Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Huyo kahaba aliyechukua mume wako na anasema kama hata kufa mwaka huu tutaona. Unapoendelea kumng'ang'ania huyo mwanaume, wewe utakufa. Bora mwachie ahame kabisa kwako, ahamishe kila kitu. Wakati anakuja kuhamisha, anakutumia text message kwenye simu. Alikuja kufuata mpenzi wangu, alifuata begi lako, umemkatalia. Kabla mwaka huu utakufa usipomwachilia. Ni heri umwachilie ili upone. Mwandikie message, mwambie, je, mtu kama mimi nikimbie? Haleluya! Haleluya! Tuseme, je, mtu kama mimi nikimbie? Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Sema je, jipige kifua kidogo, je, mtu kama mimi nikimbie? Bwana Yesu asifiwe sana. Unaingia katika mji fulani, wanasema we kijana, unajua umehamia huu mtaa, umehamia kwenye huu mji, hapa kuna wazee wa mtaa, kuna wazee wa mji, lazima ulete mbuzi ili uweze kukaa vizuri. Kinyume cha hapo utahama mtaa huu. Muulize yule mzee, je, mtu kama mimi nikimbie?
Bwana Yesu asifiwe sana. Nilipokuwa nahubiri Injili katika mji ule wa Tarime, siku moja nilikuwa na mkutano, nikahubiri nikahubiri nikahubiri, hapo nikasema wachawi kwanza hawana lolote, hata wazee wa kimila wanadanganya watu. Maanake kule Tarime huwa kuna siku ambayo ni wazee wa kimila. Kwa hiyo hakuna kubeba ndoo, hakuna kulima, hakuna kuchota maji, eti wazee wa kimila tu wamesimama kwamba ukifanya hivyo mabaya atakupata. Nikasema jamani, sasa hivi tuko Tanzania huru na tena tumewekwa huru na Bwana Yesu. Wazee wa kimila wasitubabaishe na uchawi wao. Bwana Yesu asifiwe sana. Kesho asubuhi sana, wakati ninataka kunywa chai, nikaona mzee ameingia na mkongojo wake. Hodi hapa, nikamwambia karibu. Akaingia, tunajiandaa kwenda kwenye mkutano. Pia yani mchungaji unahubiri vizuri sana, lakini wewe acha mambo haya wazee wa kimila waache. Kulikuwa sijui na watu huko Kegonga, sio walifanyaje, walihubiri sio akafanyaje, wafu akawajaribu kuwasema vibaya, walishangaa nguo zao zinaungua. Nikawaambia hao walikuwa ni wengine na mimi ni kitu kingine. Haleluya, haleluya, haleluya. Kama ningekuwa nimepata ufunuo usiku ningemuuliza yule mzee, je, mtu kama mimi nikimbie? Piga Bwana Yesu makofi na vigelegele. Haleluya! Haleluya! Popote niendapo hakuna mtu atanitisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana najua ya kwamba huyo Jehova ameniita kusimama katika zamu ya Kristo na hakuna mtu atanitisha. Ni kama simba jike ambalo limenyama mtoto, nitaendelea kupiga injili na hakuna mtu akunitisha, hakuna mtu akunitisha. Haleluya! Haleluya! Na wewe usikubali kutishwa na mtu yeyote. Usikubali kutishwa na mtu yeyote. Bwana Yesu asifiwe sana. Umeokoka, umetoka katika dini ya baba zetu. Nani ushaona shangazi zako, bibi zako na babu zako wote? Ni nani umesikia alikuwa mlokole? Waambie kwamba mimi ndio ninakuwa wa kwanza. Wewe kijana unatujibu kwa jeuri namna. Unajua sisi tunakutenga na ukoo wetu. Unajua tunakutenga. Kama ukimbii na kuacha wokovu tutakutenga. Jibu la pili, je, mtu kama mimi nikimbie? Waambie sitamwacha Yesu wangu hata kama baba na mama akinitenga. Biblia inasema Yesu atanikaribisha nyumbani kwake, nyumbani kwake. Haleluya! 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 Bwana Yesu asifiwe sana. Nehemia alimjua Mungu wake aliyemwamini. Usingeweza kumtia hofu kwa namna yoyote. Sio kama wengine hapa anatiwa hofu kwa sababu ameomba miaka miwili mtoto hajapata, na watu wanaanza kumcheka. Tulikwambia sasa ulihama dini hata mtoto hujapata, yako wapi sasa? Kweli mara Ijumaa tumuoni, Jumapili ulikuwa wapi? Nilikuwa hapa tu wapendwa. Kumbe ndani yake anataka kukimbia. Ha. Je, mtu kama mimi nikimbie? Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Mashujaa wote wa imani hawakutiwa hofu na wafalme, hawakutiwa hofu na wenye mamlaka, hawakutiwa hofu na nguvu za giza. Walikuwa ni majasiri kama simba. Hata wafalme waliposimama, Biblia inasema Bwana aliwakemea na akapita wakiendelea kutangaza habari njema. Tumpige Bwana Yesu makofi. Haleluya! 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 Kwenda kuwa umekuwa ukiteswa na majini siku nyingi, na hivi sasa hivi ninavyoongea yanakuambia toka humu ndani haraka sana, tutakukata shingo sasa hivi. Na umesikia kitu kimechoma kwenye kiuno, sasa umekaa huko hivi kwenye kiti. Amen.
Shika mkono pale ambapo amechoma, sema je, mtu kama mimi nikimbie? Mwambie wewe Makata, wewe ndio utakimbia, mimi nabaki na Yesu. Haleluya. Haleluya. Nehemia alikuwa ni mtu wa imani, asingeweza kuyaacha mapenzi ya Mungu kwa sababu wanadamu fulani eti wanakasirika kwa sababu anaifanya kazi ya Mungu. Mwanadamu akikasirika hata apasuke. Wewe shika neno moja, endelea kuitenda kazi ya Mungu, endelea kuitenda kazi ya Mungu. Haleluya! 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 Ukisoma hapo, muda wetu unakuwa ni mdogo sana wa masomo haya. Ukisoma hapo chini, baada ya Nehemia kusikia habari za Yerusalemu na jinsi ambavyo umechoma moto na jinsi Wayahudi wako katika dhiki, kwanza alifanya mambo kadhaa yafuatayo. Namba moja, aliomboleza na kulia mbele za Mungu, mstari ule wa 4, Nehemia sura ile ya 6 mstari wa 10, Nehemia sura ile ya kwanza samani, mstari wa 4 mpaka 11. Mstari ule wa 4, aliomboleza na kulia mbele za Mungu. Jambo la pili, alimwabudu Mungu na kumuinua na kulinua jina lake kuliko jina lingine lolote, ukisoma mstari wa 5. Halafu jambo lingine, aliamini mashaka katika ahadi zake. Acha tusome labda, acha tusome. Nehemia sura ile ya 4, sura ile ya kwanza. Amepata habari juu ya mji wa Yerusalemu, anafanyaje? Hata ikawa niliposikia maneno hayo, nikaketi nikalia, nikaomboleza siku kadha wa kadha, kisha nikafunga, nikaomboleza mbele za Mungu wa mbinguni. Nikasema, nakusihi e Bwana Mungu wa mbinguni, Mungu mkuu. Tuseme Mungu mkuu. Kwanza ni Mungu wa wapi? Ni Mungu wa wapi? Halafu tena ni Mungu mkuu. Bwana Yesu asifiwe sana. Anamwabudu, anamwadhimisha, analinua jina lake kama kwamba hakuna jina jingine zaidi ya jina hilo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Anaendelea kusema, nikasema na kusihi e Bwana Mungu wa mbinguni. Anaendelea kumwabudu Mungu mkuu mwenye kuogofya. Sio mbele nidanganye nani masa, wewe ndio Mungu mwenye kuogofya, mwenye kutimiza agano, mwenye kutimiza agano lake na rehema zake kwa hao wampendao na kuzishika amri zake. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Tatizo la watu wengi hawamuhimidi Mungu na kumheshimu Mungu na kumwogopa kwamba yeye ni Mungu wa kuogofya, na tena hawaamini kama Mungu anaweza kutimiza ahadi zake, na tena hawazishiki sheria zake. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapo ndio panapokuja na tatizo. Ikiwa wewe unakuja mahali hapa kuabudu, lakini ukiambiwa kila mmoja aliyokoka hana njia nyingine isipokuwa ili abarikiwe na Mungu, lazima atoe zaka yake. Sema hapana. Huu sasa ni ujanja wa kutufilisi. Zaka kila mwezi nitakuwa natoa baada ya miezi mitatu. Nehemia alieleza Mungu, mtu anayeweza kumwangalia ni mtu yule, mtu ambaye anashika amri zake, atamwangalia siku zote. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Ikiwa unaiba zaka ni dhambi kama dhambi ya uuaji tu, kama dhambi nyingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata kama uabudu hapa kokote unakoabudu unaiba zaka, huna tofauti na mwizi mwingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama umevunja benki tu umeiba, tena mbaya zaidi, maana unaiba zaka ya Bwana. Kwa hiyo ukimwambia mchawi, je, mtu kama mimi nikimbie, unashangaa usiku wanakuchanja chale, halafu wanakutoa nje, unaamka huko nje kwenye umande. Unashtuka hivi saa 2 umeloana mwili mzima huko uchi. Unatoka mahali hapo mbio kurudi ndani. Ninahama huu mji. Wanasema vipi mlokola amekuwa mwanga naye?
Hajaanza kuwa mwanga, anaiba zaka, hivyo hana ulinzi wa Bwana. Alivyoona wenzake wanauza, wanahama, wanaacha viwanja, wanaenda mitaa mingine, akasema eti je, mtu kama mimi nikimbie wakati anaiba? Je, yako inakuwa haina nguvu. Je yenye nguvu ni ya watu wanaoshika neno la Bwana. Maana mimi nikisema je jini kama lolote linikimbize mimi, wewe jini, majini chini yanatetemeka, anakimbia. Haleluya! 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 Lakini ukiwa umetia kapuni mume wa mtu, usisubutu kusema je. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Unataka muujiza wa mtoto, sasa wewe ni mke wa saba kwa huyo mwanaume. Toka kwanza kwa huyo mwanaume, utapata mume wako wewe mwenyewe ambaye Mungu alikuandalia, utapata mtoto. Haleluya! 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 Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu wa mbinguni, Mungu mkuu mwenye kuogofya, Mungu wa rehema, Mungu anayekumbuka, anayelitimiza neno lake na anayewaangalia wote wanaozishika amri zake. Na mwingine, sasa mimi askofu hilo tu ndio wani, yaani hapo wanifurahishi. Sasa sasa tu ni waume waume, wanawake wanawake, ya nini hayo? Si kuna dhambi hata za wizi sasa, si umeiba mume wa mtu? Si umenyang'anya mke wa mtu wewe mwanaume, umechukua mke wa mtu, umetoroka naye kwa sababu ya pesa zako. Waachilia mume wa mtu, waachilia mke wa mtu, achilia, achilia, achilia. Achilia. Haleluya! Haleluya! Nakwambia ukisha achilia, ukisema je, nguvu za giza zote chini. Haleluya! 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 Tunapona. Mwingine angalia, sasa funga basi hiyo paragraph twende nyingine. Wacha nimalizie kidogo. Achilia mume wa mtu, achilia. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Mtu yeyote ambaye amekuletea habari mbaya na sasa ulikuwa na afya yako tu nzuri, baada ya kupimwa, jua mpendwa, unakaa wapi? Wewe unakaa hapa siasi mtaa gani sijui nini na barozi wanakuanzia anzia habari hapo, anakuambia unajua sasa unataka tu kuishi kwa matumaini. Nini? Usiogope, umeathirika. Unaanza kulia humo. Wakati waambia, je, tukikwambia majibu yako hutababaika? Sitababaika. Sasa tayari unaanza kulia. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Haleluya. Hata kama umepata taarifa za kukuogopesha, changamka jioni ya leo. Changamka jioni ya leo. Ni kweli wamekuta umeathirika, lakini kwa Bwana Yesu hakuna lisilowezekana, hakuna ambalo haliwezekani. Maana yote yasiwezekana kwa wanadamu, kwa Mungu yote yanawezekana. Haleluya. Haleluya. Leo njoo mbele za Bwana, mlilie Mungu, mwadhimishe, mwabudu, muinue. Bwana Yesu asifiwe sana. Na dhamiria kuzishika sheria za Mungu. Usio unasikia wakati wa sadaka umefika, ndio unaanza kukimbia chooni, unaenda kufanya nini huko? Bwana Yesu asifiwe sana. Na mwingine hata hana haja yote, anaenda toa, anasimama huko. Anajideta, alikuwa ananyosha nyosha nywele zake, anatengeneza tengeneza suruali, anachungulia namna wamemaliza kutoa. Ndio mtu anatoka huko sasa. Na suti yake anakuja anakaa.
Kwani unamdanganya nani? Si unajidanganya wewe mwenyewe? Unajidanganya wewe mwenyewe, kwa sababu Biblia inasema ni heri kutoa kuliko kupokea. Once unapokwepa kutoa, maana yake unajiweka katika mazingira magumu. Biblia inasema amebarikiwa yeye anayetoa kuliko yule anayepokea. Usikimbie wakati wa sadaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Huyo shetani ambaye amekufanya usimtolee Mungu, leo muulize, je, mtu kama mimi nikimbilie chooni? Siendi. Bwana Yesu asifiwe sana. Na tena unapoingia mfukoni, mikono yako isiwe na macho. Unajua mikono ina macho. Wako watu anajua noti hii ni 10,000, hii ni 5,000, hii ni 2,000, hii ni shilingi 1,000, hii ni 500, hii ndio natoka nayo mbele za Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Hizo pesa, hayo manoti au makaratasi asikusumbue wakati unaingia mkononi mfukoni, ambie, je, mtu kama mimi nikimbie? Toka twende nikawatoe. Toa kwa Bwana. Haleluya! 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 Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Watakatifu waliotutangulia hawakuruhusu namna yoyote ya uoga. Ukifanya uoga unamkosea Mungu. Watu wengi sana wanafanya dhambi sababu ya uoga. Anaona akitoa zaka zitaisha hata maliza mwezi. Ni oga tu, anaogopa. Na shetani anakuchokea uogope ili umkosee Mungu. Ukishamkosea Mungu huna je, unaogopa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Ulikuwa hujaokoka na wewe ni binti uko unasoma, bahati mbaya umeshapigwa mimba. Kwa ulikuwa hujaokoka. Usiende kutoa mimba. Usitoe mimba. Unajua huyo unayemtoa huenda ndio angekuwa rais wa 10 wa Tanzania. Wewe unatoa mimba tena. Eh? Wewe unajua unayemtoa mimba, unayetoa huyo mtoto unamtupa chooni angekuwa nani? Huenda angekufanya wewe uwe unaruka na ndege bila kulipa gharama yoyote, wewe unaenda unamchoropora shimoni. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Mazingira ambayo amekukuta ulikuwa hujaokoka, basi yakubali, lakini ukija kwa Yesu, yeye ni mwema, atakutengeneza, atabadilisha maisha yako. Haleluya! Haleluya! Nehemia akamwambia yule mwana wa Mehetabeli, akamwambia, je, mtu kama mimi nikimbie? Bwana Yesu asifiwe sana. Watu wanakuambia unaona sasa unabaki mifupa mitupu. Unajua walokole wapishi sana. We, kwani ukienda ukaaguliwa kwa mganga wa kienyeji halafu unaendelea, si atu ukatazi kwenda kanisani, twende kwanza ukaaguliwe kwa mganga wa kienyeji, wewe utaendelea na ulokole wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata kama umechoka sana, uko kitandani, umebaki mifupa tu, geuza tu kichwa chako, fungua macho hata wakulazimisha. Je, tu kama mimi nikimbie? Haleluya! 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 Nimeokoka, sitaenda kwa waganga wa kienyeji tena. Hakuna atakayenitia hofu. Hakuna, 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 hakuna. Pigie Bwana Yesu makofi na vigelegele. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua wakati shetani anamjaribu Yesu, anajaribu kumwonyesha mambo mazuri mazuri, anamwambia, akamwonyesha ulimwengu wote kwa dakika 3, akamwambia ukinisujudia nitakupa haya yote. Akamwambia imeandikwa, msujudie Bwana Mungu wako peke yake, umwabudu yeye. Bwana Yesu asifiwe sana. Ikiwa wewe ni mwana wa Mungu, geuza mawe haya yawe mkate. Akamwambia wewe, imeandikwa, mtu hataishi kwa mkate tu, ila kwa kila neno litokalo katika kinywa cha Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Walijaribu kumtisha tisha Yesu na nini? Wapi hata wakujaribu kufaulu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata alipojua kwamba atakwenda kufa, atasulubiwa, alijua hivyo nitasulubiwa, ni kweli nitapata mateso makali, Lakini baada ya siku 3 nitafufuka, na utukufu wangu ule wa mwisho utakuwa mkuu kuliko utukufu ule wa kwanza. Haleluya! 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 Wako watu wengi sana wamekuwa wakijitenga na baraka zao kwa sababu wao ni watu wa hofu, uoga. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama hivi ametoroka, amepitizia kazini, hawezi kusema nilienda kanisani kwenye kusikiliza neno. Unajua nilikuwa nimeenda kumwangalia mtoto wa shangazi Ilemela. Sasa mke wangu kweli Ilemela mpaka usiku namna hii? Sasa unajua tulikuwa na maongezi marefu mume wangu. Wewe mbona una mashaka sana, mbona huniamini? Hakuamini, si unaona watu unamdanganya wakati huo. Umeogopa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Katika maisha yako jenga tabia moja, usimwogope mwanadamu kwa namna yoyote ikiwa unatenda haki. Biblia inasema kumwogopa mwanadamu huleta mtego. Mungu hakutupa roho ya oga, bali ametupa roho ya nguvu na ya ujasiri na ya moyo wa kiasi. Haleluya! Haleluya! Sasa kama uzai mimi nitakuacha, mimi nitakuacha. Sasa mimi nakwambia twende tukatafute huku, naye kuna mganga kule Kisesa, ukanywe kidogo dawa, alafu unakataa, basi mimi nitakuacha. Unaogopa. Usiogope. Bwana Yesu asifiwe sana. Ikiwa mwanadamu anakupa dawa unapona, zaidi je, Yesu akikupa damu yake, huyo mtoto hilo tumbo halitafunguka? Litafunguka. Haleluya! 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 Ufunguo wa jambo lolote katika maisha yako ni kukaa katika maisha ya utakatifu. Kiwa ndani yako masengenyo masengenyo, manunguniko nunguniko kanisani, oh, sijui imekwaje imekwaje, unajiweka mbali na nguvu za Mungu. Unataka kutembea pamoja na Bwana, unatakiwa kuwa mtu wa nuruni, aliye mbali na masengenyo, aliye mbali na manunguniko, aliye mbali na uovu wa namna yoyote. Unatakiwa utembee katika nuru, utamwona Bwana akikupigania. Piga makofi na vigelegele. Pale uliposimama juu, pale uliposimama juu, jambo ambalo umekuwa ukilililia siku nyingi, Bwana anakwenda kulifanya leo. Bwana anakwenda kufanya leo.
Wastahili sifa.
Weka mikono yako juu.
Wewe ni Alfa na Omega, twakuabudu Bwana, wastahili sifa.
Weka mikono yako juu.
Wewe ni Alfa na Omega, twakuabudu Bwana, wastahili sifa. Wewe ni Alfa Omega, twakuabudu Bwana, wastahili sifa.
Imba kwa nguvu. Wewe ni Alfa na Omega, twakuabudu Bwana, wastahili sifa.
Baba wastahili,
Wastahili sifa, twakuabudu Bwana, wastahili sifa.
Baba wastahili,
Wastahili sifa, twakuabudu Bwana, wastahili sifa.
Baba wastahili, wastahili sifa, twakuabudu Bwana. Nani kama wewe Bwana?
Nani kama wewe?
Oh, mwenye nguvu kama wewe Bwana.
Nani kama wewe?
Oh, nani kama wewe Bwana?
Nani kama wewe?
Kimbilio nyakati zote Bwana.
Nani kama wewe?
Oh, nani kama wewe Jehova?
Nani kama
Wewe? Hakuna,
hakuna mwingine kama wewe Bwana. Hakuna mwingine kama wewe Bwana.
Tuseme hakuna,
Hakuna mwingine kama wewe Bwana.
Jehova.
Hakuna mwingine kama wewe Bwana.
Kimbilio letu.
Hakuna mwingine kama wewe Bwana.
Haleluya.
Hakuna mwingine kama wewe Bwana.
Hakuna kama wewe, hakuna kama wewe, hakuna kama wewe, Mungu usiyeshindwa. Hakuna kama wewe, kama wewe, hakuna kama wewe, Mungu usiyeshindwa.
Hakuna Damu ya Yesu inanena mema. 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 Damu inanena mema. Inanena mema. Damu inanena mema. Damu inanena mema. Damu inanena mema. Inanena mema. Damu inanena mema. Damu inanena mema. Damu inanena mema. Inanena mema. Damu inanena mema. Damu inanena mema. Damu inatutakasa. Inatutakasa. Damu inatutakasa. Damu inatutaka. Pale ulipo sasa, funika macho yako, telemsha mikono yako, litafakari neno hili. Telemsha mikono yako. Kwa nini umekuwa ukiogopa kuokoka? Eti wazazi watakutenga, eti ukoo utakutenga, eti utashindwa kuishi. Utaishi namna gani mwanaume ukimwambia umeokoka na wewe atakuacha? Umeogopa kuokoka kwa sababu ya kuogopa wanadamu. Maisha yako wewe mwenyewe nakushuhudia. Je, unakaa katika maisha ya utakatifu? Mungu anaangalia wanashika sheria yake. Ikiwa unasema uongo, unafanya uasherati kazini, unatukana, una mahirizi, unakwenda kwa waganga wa kienyeji, umejaa hasira, ni ugomvi kile itwapo leo, maana yake bado hujaokolewa. Tafakari neno hili. Je, umeogopa kuokoka kwa sababu gani? Unaogopa maisha? Ikiwa uko mahali hapa na wewe unajua kwamba leo nataka niokolewe, leo sitaogopa, nimeamua. Weka mkono wako juu unayetaka kuokoka. Weka mikono yako juu kabisa. Angalia aliye kulia kwako, aliye kushoto kwako, hata kusaidia. Maana Biblia inasema kila mtu atalichukua furushi lake mwenyewe. Unataka kuokoka, njoo hapa mbele sasa. Pita, njoo hapa mbele.
Ulikuwa umeokoka, umeenda umejichanganya changanya huko, umerudi nyuma na unakaa katika dhambi, Mungu hawezi kukusikiliza. Utakuwa unapoteza wakati wako tu. Ni kwa nini usije mbele za Bwana leo kama Nehemia aliyekuwa na ujasiri akawaambia Geshem na Sanbalati na Tobia Mwarabu na Washidoda, akaambia, je, mtu kama mimi nikimbie?
Bwana Yesu, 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 naomba unisikie
Njoo hapa mbele, uyatoe maisha yako kwa Yesu, uyatoe maisha yako kwa Yesu. Oh, Mungu anapoona watu wanatubu, anaachilia nguvu zake zisizokuwa za kawaida.
unapozuru
Anapoona roho ya toba, anaachilia uwezo wa Mungu usiokuwa wa kawaida.
Baba,
Kuna uwezo wa Mungu mahali hapo usiokuwa wa kawaida, umefunika madhabahu hii.
Bwana Yesu,
Weka mikono yako juu. Yesu, unisikie
naomba usikie unapozuru
unapozuru wengine,
Baba
usini. Funika macho yako sasa, weka mikono yako juu. Oh, Mungu ameona. Msifunge viti hivyo, mviache viti. Mungu ameona moyo wako kwamba leo utaogopa tena, utarudi nyuma. Watu ambao wamekuwa wakikutisha unarudi nyuma, utakubali tena. Hakuna mwanadamu ambaye atakutia hofu. Hakuna majini atakayokutia hofu tena. Weka mikono yako juu. Njoo mbele za Bwana, sema Bwana Yesu. Tubu dhambi zako kwa kumaanisha kuziacha leo. Funika macho yako. Sema Bwana Yesu, Bwana Yesu, ninakuja kwako. Mimi ni mwenye dhambi. Ninatubu dhambi zangu zote siku ya leo, nikimaanisha kuziacha. Sitaki kutenda dhambi tena. Bwana Yesu, badilisha maisha yangu, badilisha moyo wangu, ulifute jina langu katika vitabu vya hukumu, uliandike katika kitabu cha uzima. Bwana Yesu, ninaiamini damu iliyomwagika msalabani. Bwana Yesu, nisafishe sasa, nisafishe sasa, nisafishe sasa kwa damu iliyomwagika msalabani, kwa damu iliyomwagika msalabani, niweze kuoshwa, niwe mbali na dhambi, niwe mbali na uovu wa namna zote. Bwana Yesu, nishike mkono wa kuume, nishike mkono wa kuume. Bwana Yesu, badilisha maisha yangu. Bwana Yesu, ninakupokea sasa. Ingia ndani ya moyo wangu, tawala maisha yangu, tawala maisha yangu, tawala moyo wangu, tawala mwili wangu. Ninakukabidhi maisha yangu. Ingia sasa, ingia sasa, ingia sasa, ingia sasa, ingia sasa, kwa jina la Yesu. Ninaamini, ninaamini ya kwamba umenibadilisha, na mtu kama mimi sitakimbia tena, na mtu kama mimi sitaogopa tena, katika jina la Yesu. Amen. Endelea kuweka mikono yako juu. Ninaomba kwa ajili yako. Bwana Yesu, ninakushukuru kwa nguvu za ajabu ambazo zimewatamia watu hao. Uweza wako wa ajabu ambao umewafunika watu wa Baba, ninakushukuru kwa uweza huu. Ninakushukuru Baba kwa nguvu za ajabu ambazo zimewakumbatia. Baba, asante maana umewaokoa. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, uweza wako na utukufu wako uonekane katika maisha yao sasa. Uweza wako na utukufu wako uonekane katika maisha yao sasa, katika jina la Yesu. Mguse baba huyo, mguse mama huyo, mguse kijana huyo, badilisha maisha yake, utukufu wako mkalie, maana umesema ule utukufu Baba uliotupa, uliompa mwana wa Yesu Kristo, umetupa sisi, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu ninaachilia uwezo wako sasa, kwa jina la Yesu. Minyororo yote ya shetani iliyowashikilia katika dhambi, minyororo yote ya ibilisi iliyowashikilia katika maisha yao, ninaikata, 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 ninaikata. Iwaachilie, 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 iwaachilie kwa jina la Yesu, iwaachilie katika jina la Yesu Kristo. Asante Baba kwa uwezo wako. Baba, nalibariki jina lako. Neema yako ya ajabu iwe juu yao. Hawataogopa, hawatarudi nyuma tena kuanzia leo. Katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kushukuru, wote tuseme amen. E Bwana Yesu, makofi na vigeregere. Rudi sasa katika kiti chako. Rudi sasa katika kiti chako. Rudi sasa katika kiti chako.
Yote yanawezekana lipo Bwana, yanawezekana palipo Bwana.
Weka mikono yako juu.
Oh, yote yanawezekana alipo Bwana, yanawezekana. Oh, palipo Bwana, alipo Bwana, yote yanawezekana alipo Bwana, yanawezekana.
Weka mikono yako juu. Huyo aliyekuzuia kuolewa, huyo aliyezuia usifanye biashara ikafanikiwa, utamwona baada ya leo.
Yote yanawezekana, yote yanawezekana alipo Bwana, yanawezekana.
Utamwona baada ya leo. Utamwona baada ya leo. Utamwona milele. Kwa nini umeogopa? Kwa sababu umeambiwa umeambukizwa ukimwi.
Yote yanawezekana, yote yanawezekana alipo Bwana.
Kwa nini umeogopa? Eti kwa sababu umeambiwa una kansa. Je, yaliyowashinda wanadamu Mungu hawezi kuyafanya? Je, mtu kama mimi nikimbie?
Damu ya Yesu inanena
Oh, kuna uwezo wa ajabu kwa Yesu. Kuna uwezo wa ajabu kwa Yesu.
damu ya Yesu inanena
Inanena mema.
damu ya Yesu inanena
Weka mikono yako juu, mwabudu Bwana. Inanena mema.
damu ya Yesu inanena mema.
Inanena mema.
Oh, inanena
Damu inanena mema.
oh, inanena
Damu inanena
ah, inanena mema, oh, inanena mema, oh, damu inanena
inanena mema. Inanena mema. Damu inanena mema.
oh, inanena
Damu inanena mema.
ah, inanena oh,
Hiyo damu inanena
inanena
inanena hiyo damu inanena mema.
damu inanena
Damu inanena mema. Damu inanena mema.
inanena.
Ina pale ulipo sasa, njoo mbele za Bwana, mwambie Bwana asante kwa ajili ya neno hili. Je, mtu kama mimi nikimbie? Ukimwi utanikimbiza. Chochote ambacho kimekuwa kijaribu kunitia hofu, hofu yote Baba asante, maana imetoweka. Maana nimejua jinsi ambavyo Baba wale watu uliowaita hawawezi kutishwa, wamepewa roho ya nguvu na ya ujasiri. Hofu ya namna yoyote ambayo imekupata inang'oka sasa. Ikatae hofu ya namna yoyote, ikatae hofu ya maisha, ikatae hofu hiyo. Hofu hiyo inakufanya uogope ili wapate maadui zako mambo ya kukushutumia. Shetani anapata nafasi ya kukushtaki na kukushutumu. Lilie Bwana sasa leo. Nehemia alimlilia Bwana. Nehemia alimlilia Bwana akaomboleza. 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 Mwite Bwana sasa. Mwite Bwana sasa. Yeye hajabadilika. Ni yeye yule jana, leo na hata milele. Hata kama kuna manabii wamekutabiria maneno ya uongo ili uogope, wamekwambia ikiwa umehama kanisa Magonjwa yaliyokuwa yanakutesa yatakurudia tena, usiogope. Hayaweza kuingia, yatagonga mwamba na yatarudi yalikotoka. Mungu wetu hawezi kufungwa na mipaka ya makanisa na madhehebu. Yeye anakaa ndani ya watu walioamini, haijalishi uko wapi. Nehemia akasema, je, mtu kama mimi nikimbie? Siingii hekaluni. Unataka niingie unitie hofu, unifarakanishe na Mungu wangu? Siingii. Hiyo roho ambayo inakwambia angalia, umri wako unaenda, itakuwaje? Hutaolewa. Bora utende dhambi tu upate mwanaume, bora tuzae tu hata nje, inatosha. Usikubalie sauti hiyo. Jiambie, je, mtu kama mimi nikimbie? Je, mtu kama mimi nikimbie? Je, mtu kama mimi nikimbie? Inawezekana ni mtumishi wa Mungu umeingia katika mji fulani, katika kijiji fulani, na wachawi wamecharuka, wanasema hatutaki dini kama hiyo hapa, hatutaki dini kama hiyo. Waambie, je, mtu kama mimi nikimbie? Bwana atakapoiona imani na ujasiri wako, atakufanya mambo ya ajabu leo. Atakufanya mambo ya ajabu leo. Atakufanya mambo ya ajabu leo. Waliokuwa wanakutisha, wanakuogopesha, watakuogopa wenyewe. Watakuogopa wenyewe. Watakuogopa wenyewe. Watakuogopa wenyewe. Watakuogopa wenyewe. Matokeo yake kina Sanibalati, kina Geshemu waliogopa, wakawaogopa Israeli. Maana ukuta waliokuwa na uzuia usijengwe, ukuta ulijengwa, ukuta ulijengwa, ukuta ulijengwa na malango yakasimamishwa. Maana mkono wa Bwana ulikuwa pamoja na Nehemia. Usikimbie kijiji hicho ukaacha kuhubiri Injili eti kwa sababu tu wachawi fulani wanasema utawaona. Wao ndio watakuona wewe, maana mwana wa Adamu yuko pamoja na wewe. Amesema nitakuwa pamoja nanyi hata ukamilifu wa dahari. Usitishwe na mwanadamu yeyote. Bwana akiwepo upande wetu, mwanadamu atatutenda nini? Mwanadamu atatutenda nini? Aliyezaliwa na mwanamume na mwanamke, aliyezaliwa na mbegu inayoharibika, huyo yeye naye ni udongo, atarudi katika udongo, akili zake zapotea. Hawa wanaokutisha wanasema usiendelee kumfuatafuata mwanaume huyu, kama hutaki kufa, kama hutaki kufa bora unyamaze, ukiendelea tutakuua. Je, mtu kama wewe ukimbie? Je, mwanaume kama wewe, mwanamke kama wewe, kijana kama wewe, binti kama wewe ukimbie? Je, utaliacha neno la Bwana? Usitishwe na mtu, usitishwe na nguvu za giza, usitishwe na wachawi, usitishwe na lolote. Maana Mungu hakutupa roho ya hofu, hakutupa roho ya woga, bali roho ya nguvu na ya ujasiri. Watu walichukua nguo zako za ndani wakaenda kuzifunga wakazifanyia madawa. Wacha wakaenda hiyo nguo ya ndani haiwasaidii, lakini kuzaa utazaa, kuzaa utazaa, kuolewa utaolewa, kuoa utaoa, kufanikiwa utafanikiwa. Huyo aliyechimbia kichwa cha paka katika nyumba yako usiogope. Je, mtu kama wewe ukimbie? Je, mtu kama wewe ukimbie? Je, mtu kama wewe ukimbie? Hebu jimimine mbele za Bwana leo. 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 Yeye afunguaye waliofungwa. Yeye anawategemeza yatima na mjane. Yeye huwainua walioinama. Humfanyia hukumu yule aliyeonewa. Mungu alimfanyia hukumu Nehemia na Israeli wote. Na wale watu waliokuwa wakijaribu kuwakandamiza hawakuweza kuwakandamiza tena. Wakaachwa wakishangaa, wakaogopa wao wenyewe. Makusudi aliyokusudia kwa Israeli hayakufanikiwa. Nani ambaye amekuwa akizuia biashara isiende mbele? Nani huyo?
Nani huyo? Nani huyo? Nani huyo? Katika jina la Yesu. Haleluya. Simama juu sasa pale ulipo. Simama juu sasa pale ulipo, tulia mbele za Bwana. Jiwekee mkono wewe mwenyewe pale unapoumwa. Jiwekee. Mimi siwezi kutishwa na majini ambayo amekuwa akikuonea. Siwezi kutishwa na ugonjwa ambao umeambiwa nao. Siwezi. Je, mtu kama mimi nikimbie? Kwa nini mtu kama ukimbie? Je, Yesu hakumwaga damu yake msalabani? Jiwekee mikono yako, nyamaza sasa, tulia. Tulia mbele za Bwana, nyamaza pale ulipo. Tulia mbele za Bwana. Uweza wa Bwana usio kwa kawaida umefunika mahali hapo. Bwana ameshuka kuwahudumia watu wake. Tunaanza na nguvu zote za giza, majini ya namna zozote, majini yaliyotoka baharini, ziwani, jini maba, mapepo ya namna zozote yaliyomfunga mtu huyu, kwa mamlaka niliyopewa ninawaamuru, mwachilie baba huyo, mwachilie mama huyo, mwachilie kijana huyo. Kokote mlikoshika majini ya namna zozote, majini ambayo mmekuwa mkimtia hofu, mnamwogopesha, majini, pepo ya namna zozote, udhaifu ambao umesababisha udhaifu na anaishi katika maisha ya hofu na mashaka sasa, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, mtu kama huyo hawezi kukimbia tena. Nyinyi ndio mnakimbia sasa, nyinyi ndio mnakimbia sasa. Bwana wakimbize hawa, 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 wakimbize, kimbize, wakimbize, wakimbize wenyewe, wakimbize wenyewe, wakimbize wenyewe, wakimbize wenyewe, wakimbize wenyewe. Wameshika tumbo lake la uzazi, wakimbize Bwana. Wameshika kiuno chake, wakimbize Bwana. Wameshika biashara zake, wakimbize Bwana. Wameshika chochote walichokishika, wakimbize Bwana, wakimbize Bwana, wakimbize Bwana. Wameshika kifua chake, wameshika mapafu yake, mapafu yaliyopata shida, Bwana wakimbize sasa, wakimbize kwa nguvu zako, wakimbize kwa nguvu zako, wakimbize kwa nguvu zako, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu ya uzazi nakimbiza sasa. Wewe pepo uliyosimamia mtu huyu akae katika laana kwamba hawezi kufanikiwa, hawezi kufanya chochote, nafumuliwa kwa moto, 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 nafumuliwa kwa moto. Moto wa Roho Mtakatifu uko juu yenu, moto wa Roho Mtakatifu uko juu yenu, moto wa Roho Mtakatifu uko juu yenu, moto wa Roho Mtakatifu uko juu yenu. Moto, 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 moto. Bwana shusha moto, shusha moto, shusha moto, wakimbize pepo, wakimbize pepo, shusha moto Bwana, shusha moto, shusha moto, shusha moto. Hao pepo walioshika kichwa, hao pepo walioshika tumbo, hao pepo walioshika mgongo, hao pepo walioshika kiuno, wakimbize sasa kwa jina la Yesu, wakimbize Bwana, wakimbize sasa kwa jina la Yesu. Je, mtu kama mimi nikimbie? Je, mtu kama mimi nikimbie? Je, mtu kama mimi nikimbie? Pepo ndio anakimbia, pepo ndio anakimbia, pepo mahaba, pepo mahaba, pepo mahaba, pepo mahaba. Na wauliza nyinyi pepo mahaba, ninawaamuru, ninawapisha kwa jina la Yesu. Pepo mahaba, pepo mahaba, pepo mahaba, pepo mahaba, kwa jina la Yesu nawapisha, kwa jina la Yesu ninawapisha, toka nje, toka nje, pepo mahaba, kwa jina la Yesu nawapisha, nawapisha kwa jina la Yesu, kwa mamlaka iliyo kuu, kwa jina la Yesu, kwa mamlaka iliyo kuu, ninawapisha, toka nje kwa jina la Yesu. Majini ya namna zote, mtu amekuwa akisikia kama moto unawaka, unawaka kwenye mgongo, unawaka kwenye tumbo, unawaka sehemu za siri, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu nawateketeza, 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 nawateketeza kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Moto wa Bwana, mkono wa Bwana umenyoshwa, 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 mkono wa Bwana umenyoshwa. Hao majini walioshika figo, Nyinyi pepo mlioshika figo hii, nyinyi pepo mlioshika maini haya, nyinyi pepo mlioshika tumbo hilo la uzazi, moto Bwana. Bwana umesema kila pando asilolipanda Baba wa mbinguni litang'olewa. Yang'oe sasa mapando ya Ibilisi, yang'oe, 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 yang'oe. Yenyewe ndio yakimbie, yenyewe ndio yakimbie, yenyewe ndio yakimbie, yenyewe ndio yakimbie. Toka, toka, toka. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Wewe pepo uliyeshika tumbo hili la uzazi, wewe pepo, ninakuamuru sasa. Tu anasikia kitu kinatembea tumboni mwake, kumbe ni mapepo yameshika tumbo hili ili asizae. Kwa mamlaka iliyo kuu ya jina la Yesu, nje, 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 haraka, nje, shika tumbo hili, achia, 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 achia. Wafuateni wenzenu, wafuateni wenzenu, wafuateni wenzenu, kwa jina la Yesu. Cha tumbo hili, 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 tumbo hili, cha tumbo hili, cha mgongo, cha kiuno, cha nguvu hizi za kiume, achia kichwa hiki. Mtu anasikia kama anachanganyikiwa. Wewe pepo unataka kumchanganya kichwa, roho ya kuchanganyikiwa, pepo la mauti, pepo la mauti, pepo la mauti, pepo la mauti. Jina la Yesu, ninyi mnaomchukua mnampeleka makaburini, kwa jina la Yesu, mkono wa Bwana uko juu yenu, hamtampeleka makaburini tena.
Moto, moto, moto.
Toka nje, toka nje, kwa jina la Yesu, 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 pepo la mauti, kwa jina la Yesu, roho ya mauti, toka nje, toka nje. Nakimbia wenyewe leo. Hapa kaliki mahali hapo, mekanyaga mahali pa hatari, mekanyaga nyumbani mwake Bwana, nyumbani mwake Jehova, nyumbani mwake Jehova Jireh. Yeye ni mtu wa vita. Bwana Yesu ni mtu wa vita. Bwana ndilo jina lake. Anawafurumisha sasa nguvu zote za giza, nguvu zote za giza, nguvu zote za giza, roho ya kuharibu mimba. Mtu anabeba mimba zinaharibika, baada ya miezi mitatu zinatoka. Kumbe nyinyi majini ndio mnazitoa. Pepo la kuharibu mimba, pepo la kuharibu mimba, pepo la kuharibu mimba, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, pepo la kuharibu mimba, kwa jina la Yesu, pepo la kuharibu mimba, kwa jina la Yesu, pepo la kuharibu mimba, kwa jina la Yesu. Ninawapisha, ninawapisha kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, ninawapisha. Achia kichwa, achia mgongo, achia kiuno, achia damu, sickle cell anemia, roho ya mauti, pepo la ukimwi, kwa jina la Yesu, ukimwi wa namna zote, ukimwi na magonjwa yake nyemelezi, kwa jina la Yesu. Na ninyi mnamwijia usiku, namweka kwenye shimo, namweka kwenye shimo, namweka kwenye gunia, mnaanza kumchapa. Na wachapa nyinyi wenyewe kwa jina la Yesu. Leo kibao kimewageukia, na wachapa kwa jina la Yesu. Bwana Yesu, wapige hawa, wapige hawa, wapige hawa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Baba wa mbinguni, asante kwa uweza wako. Weka mikono yako juu sasa. Bwana Yesu, tunakushukuru. Ninaomba neema yako sasa mguse mmoja mmoja. Mguse mwanaume huyu, mguse mwanamke huyu, kuanzia wayo wa mguu hata utosi wa kichwa. Huyu ghafla alikuwa mzima, nguvu zake za kiume zikatoweka.
Na hata sasa nasikia kama kitu kinachoma sehemu za siri. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, Baba mguse, Baba mguse na umfungue, mguse na umfungue, rudishe nguvu zake tena. Baba waweza, mwangalie mwanamke huyu, tumbo lake la uzazi limekuwa ni kikwazo na matatizo makubwa katika nyumba yake, na hata mume wake anamwambia atamwacha kwa sababu hazae, kana kwamba yeye amekuwa ni Mungu. Oh Baba, umeona machozi ya mama huyu, umeona machozi yake Bwana. Ninakusihi mkono wako ulionyoshwa mshukie sasa na umweke huru. Majira kama ya mwakani akakumbatie mtoto. Pepo waliokuwa wakiharibu mimba hawataharibu mimba hizo tena. Kwa jina la Yesu. Mwangalie mtu huyo amekuwa akifanya biashara, chochote anachokifanya hakiendi. Kumbe pepo la laana na umaskini limesimama juu ya maisha yake. Kwa jina la Yesu Kristo, mguse Baba kwa mkono wako wenye nguvu. Mguse Baba kwa mkono wako wenye nguvu. Mguse Baba kwa mkono wako wenye nguvu. Mwangalie binti huyu. Shetani amedhamiria kwamba asiolewe. Shetani amedhamiria kwamba asiolewe. Anamvuta ili afanye maisha ya ukahaba, ili hatimaye hata afa na ukimwi. Kwa jina la Yesu, guse Baba binti huyu. Guse sasa kwa mkono wako wenye nguvu. Guse sasa na umfungue. Guse sasa na umweke huru. Guse sasa na umfungue. Guse sasa na umfungue. Guse sasa na umfungue. Guse sasa na umfungue. Gusa Bwana, gusa Bwana, gusa Bwana, gusa. Gusa Bwana, gusa. Gusa Bwana, gusa. Gusa Bwana, gusa. Kwa jina la Yesu, gusa Bwana. Fungulie mlango wa kazi mtu huyu. Amekuwa akihangaika kutafuta kazi, hakuna kinachofanikiwa. Kwa jina la Yesu, shetani aliyezuia kazi hii, ninakuapisha katika jina la Yesu, mwachilie na umweke huru. Baba, umpe kazi, aje ashuhudie akiona kazi yenye mshahara mkubwa. Baba, angalia wavuvi, wabariki katika mambo yao yote wanayofanya. Bariki hoteli Bwana, bariki duka hili, bariki biashara ikakue, na hata mtu atakuwa akifuata bidhaa mbalimbali nchi za nje, atafanya biashara ya kimataifa. Mwangalie mtumishi aliyekuwa katika kijiji, amekuwa katika mji na ameanza kumtisha. Katika jina la Yesu, mwambie, mwangalie Bwana mtu huyu, umpe ujasiri na nguvu. Mtu kama yeye asikimbie, asimame na kumtangaza Kristo. Ni katika jina la Yesu. Baba, ninawabariki watu wako na watangulie. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, wote tuseme amen. Tumpigie Bwana Yesu makofi na vigelegele. Haleluya.